Young Africans is unstoppable. Ni timu ambayo imeonyesha ubora mkubwa katika jioni ya leo katika kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Stand United kutoka kule Shinyanga, Shy Town, baada ya kuifunga mabao 8-1 katika uwanja wa KMC Complex. Sasa why Young Africans is unstoppable? Ni kwa sababu so far baada ya ushindi katika mchezo huu wa Stand United mabao 8-1, kikosi hiki kimefikisha jumla ya michezo 20 katika mashindano yote. Yanga unbeaten, unbeaten, unbeaten kwenye mechi 20 za mashindano yote. Hapa kuna michezo ya CAF, kuna michezo ya ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho la CRDB, yote inaingia hapa katika michezo 20. Sasa katika michezo 20 hii wameshinda mara 17 na wametoa sare mara 3. Yes, hii ndio kumbukumbu ya Young Africans katika michezo 20 ambayo wameicheza. Ni kikosi ambacho kinaonekana kuwa bora kabisa, na kadri muda unavyozidi kwenda wamezidi kusurprise kwa maana ya ushindi ambao wanaipata. Stand United ni miongoni mwa timu ngumu katika msimu huu wa Championship. Wamekuwa wakifanya vizuri, nafasi ya 3 katika Championship nyuma ya Mtibwa Sugar na Mbeya City, wao wako pale. Hivyo basi usingetarajia kirahisi waweze kupoteza kwa margin kubwa ya mabao, yani mabao 8-1. Ilikuwa ni kama surprise leo katika uwanja wa KMC. Young Africans walikuwa bora katika maeneo mengi katika ule mchezo, almost kila eneo walikuwa wakifanya vizuri. Kwenye kikosi chao cha Young Africans kuna partnership za wachezaji ambazo binafsi katika matangazo ya mechi niliamua kuziita jina kutokana na maeneo ambayo nyota hawa wanatokea. Ni kama creativity, kama namna ya kutengeneza ubunifu. Kwa mfano, wachezaji kutoka Zambia pamoja na wachezaji kutoka Congo. Kwa mfano, wachezaji kutoka Zambia hapa kuna Kennedy Musonda, kuna Clatous Chota Chama. Wachezaji kutoka Congo kuna Shadrack Boka Isaka, kuna Maxi Mpia Nzengeli, Jonathan Ikangalombo alkadhalika. Sasa hapa nimejaribu kutengeneza partnership au combination, nikaita Zambezi, nikaita Kasumbalesa. Hey, Kasumbalesa. Kasumbalesa. Kasumbalesa ni boda ambayo inapatikana Zambia na DR Congo, yani kusini mwa DRC na kaskazini mwa Zambia ndio inapatikana huu mji au ile eneo linaloitwa Kasumbalesa. Kwa hiyo hii ni combination ambayo binafsi niliamua kuintroduce au niliitambulisha katika mchezo dhidi ya Azam FC katika derby ya Dar es Salaam. Nyingine ni wachezaji kutoka Zambia dhidi ya wachezaji kutoka Zimbabwe. Lakini kwenye Zimbabwe mchezaji ni mmoja tu ambaye anatoka Zimbabwe na yupo kwenye kikosi cha Young Africans, mwenyewe ni Prince Dube. Kwa hiyo in case of Clatous Chota Chama amepasiana mpira na Prince Dube au Kennedy Musonda na Prince Dube, hii tunaita Zambezi combination. Zambezi combination. Sasa Zambezi ni mto mashuhuri, ni mto mkubwa sana ambao umepita huko kusini mwa Afrika, ukanda huu wa SADC. Na mto huu unatenganisha hii Zambezi na stand for Zambia na Zimbabwe, ndio ina stand for Zambezi. Ni mto Zambezi ambao ni mashuhuri sana katika hayo mataifa mawili ambao umepita katika mataifa hayo yote mawili. Kwa hiyo nilijaribu pia na hii kuitengeneza kama Kasumbalesa combination. Hii nimezungumza kwa sababu baada ya kusema mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam kule Azam Complex, watu waliuliza Kasumbalesa ndo nini na Zambezi ni nini, lakini kwa wale ambao walielewa waliendelea tuna story kama kawaida. Sasa basi tukiachana na hii story ya Kasumbalesa na Zambezi, Young Africans katika hatua ya nusu fainali, Yanga Watakutana dhidi ya JKT Tanzania. JKT Tanzania. Young Africans watakuwa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania, na kimsingi miamba hii tukienda kuangalia trendi yao ya kukutana katika michezo 10 ya mwisho, Yanga amepata ushindi katika michezo 7. Last 10 matches Yanga amepata ushindi katika michezo 7, michezo 7 win, na amepata sare katika michezo mitatu. Maana yake Yanga hajapoteza mchezo dhidi ya JKT Tanzania katika michezo 10 ya mwisho. Amekuwa na wastani mzuri wa matokeo. Hivyo basi katika hii mechi anaingia kama favorite Young Africans, na advantage nyingine ambayo yuko nayo ni ya kucheza nyumbani KMC Complex dhidi ya JKT Tanzania. Lakini haimaanishi kwamba itakuwa mechi rahisi au JKT Tanzania hawezi kuitoa Yanga, inawezekana. Ila ukifuatilia rekodi zao kwa hawa wawili imekuwa tofauti. Msimu huu Yanga alishinda mchezo mmoja, mchezo wa pili ambao ulipigwa Meja Jenerali Isamuhyo walitoshana nguvu kwa suluhu. Ukiachana na nusu fainali hii, nusu fainali nyingine inawahusisha Simba Sports dhidi ya Singida Black Stars. Hii ni nusu fainali pengine ndio yenye mvuto zaidi kutokana na ubora wa kikosi cha Singida na ukongwe na uzoefu na ubora wa kikosi cha Simba. Simba ana points nyingi zaidi kulinganisha na Singida. Sasa basi, ukija kuangalia wapinzani hawa wawili, Simba amekuwa akifanya vizuri kwa Singida tangu Singida ikiitwa Big Stars, Singida Big Stars ilipokwenda Ihefu, ilipokwenda kuitwa Singida Fountain Gate, mpaka sasa hivi tunapozungumza ikiwa Singida Black Stars, hawajawahi kumfunga Simba. Simba amekuwa akipata ushindi kwenye maximum points, yani amekuwa akikusanya alama tatu kila anapokutana na Singida. Hivyo basi hapa favorite ni Simba Sports kwenda hatua inayofuata, na hapo pia simaanishi kwamba Singida hawawezi kumtoa Simba, ni jambo ambalo linawezekana, lakini tukija kwenye makaratasi Simba ni favorite ukilinganisha na Singida. Maana yake ni nini? Tuna asilimia zaidi ya 50 ya Young Africans kwenda kukutana na Simba katika mchezo wa fainali kombe la shirikisho la benki ya CRDB. What a match! Just imagine. Hii itakuwaje? Itakuwa na kipengele? Hapana shaka huenda isiwe na kipengele. Sasa tunatarajia mechi hizi mbili ndo zitakwenda kuamua, lakini possibility ya kukutana miamba hii katika hatua ya fainali ni kubwa. Katika michuano ya Muungano, Muungano Cup 2025, Simba, Young Africans wote walikuwepo katika ratiba ya awali, lakini kutokana na ushiriki wa kimataifa kwa klabu ya Simba wametoka katika ligi ya Muungano. Maana yake Simba nafasi ya kukutana na Yanga katika Muungano msimu huu haipo. Msimu uliopita Yanga na Azam, Simba na Azam ndo walicheza fainali, lakini msimu huu hii timu kwa maana ya Simba haipo katika kampeni ya Muungano. Kwa hiyo pengine tungekwenda kushuhudia dabi nyingine hapa endapo angekuwepo, lakini kwa sababu hawapo, basi Simba hatuzungumzii kama wanaweza kucheza dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans katika kombe hili la Muungano. Kwa hiyo hii ndio structure ambayo tunatarajia kwenda kuiona katika kombe hili la CRDB Bank kwa msimu huu, kwa maana katika hatua ya fainali timu zote nne zina nafasi, na katika msimamo wa ligi ulivyo, tukienda katika msimamo wa ligi ulivyo, kwa maana ya ligi kuu ya NBC ilivyo, ni Yanga Afrika ndo vinara. Yanga ndo vinara kwa maana nambari 1, nambari 2 yupo Simba, Simba Sports, nambari 3 yupo Azam, nambari 4 yupo Singida, Singida Black Stars. Sasa basi, ushiriki wa kimataifa, timu ambazo zinamaliza nafasi mbili za juu zinaenda kwenye CAF Champions League, CAF Champions League. Timu ambayo itamaliza nafasi ya tatu itakwenda katika kombe la shirikisho Afrika CAF CC, na timu inayomaliza nafasi ya nne huenda ikaenda katika kombe la shirikisho endapo timu hizi tatu kwa maana Yanga, Simba na Azam, mmojawapo amechukua kombe la CRDB au yeye mwenyewe, kwa sababu huyu Singida na yeye yupo katika kombe la CRDB katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ikitokea amechukua, basi itakuwa faida kwake kwa maana ya Singida kwenda katika michuano ya kimataifa. But so far tunapozungumza bado hajafanikiwa kuchukua hilo kombe na huku yuko hapa. Ila ikitokea tofauti na timu zenye nafasi ya kuchukua, timu ambayo Singida hawatamani ichukue ili kombe la CRDB ni JKT Tanzania, kwa sababu JKT Tanzania akichukua ubingwa huku Singida akimaliza katika nafasi ya 4, maana yake nafasi yake kwenda kimataifa haitokuwepo. Ni jambo ambalo linawezekana kwa JKT kuchukua, lakini ni ngumu, na Singida kwenda michuano ya kimataifa probability ni kwa asilimia kubwa tunaweza tukaona akipeperusha bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa.